Habari yako afande?
Salama tu, mambo?
Poa. Nimekuita hapa kwa sababu kuna dili nataka tufanye mimi na wewe.
Hakuna shida, we niambie tu ni dili gani hiyo unataka tufanye.
Dili iko hivi. Jana mke wangu kapokea hela yake kwenye kikoba, lakini najua kabisa hawezi kunipa hata 100.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Nataka unikamate, halafu umpigie simu na umwambie kuwa nimekamatwa na kupelekwa rumande kwa kosa la kuuza bangi.
Halafu nikishamwambia hivyo tunaipataje hiyo hela?
Ili tupate hiyo hela, itabidi umwambie kuwa wewe ndio msimamizi wa hiyo kesi, na ili ufute hiyo kesi anatakiwa atoe milioni 2.
Kwa hiyo hiyo milioni 2 tutagawanaje? Maana hapo inabidi nimshirikishe askari mwingine ili tusaidiane.
Sasa askari mwingine wa nini kwenye dili ndogo kama hii? Mimi nakuamini wewe, ndo maana sijamfuata askari mwingine nikakufuata wewe. Kwa hiyo cheza kama Pele.
Sawa, sasa ili uingie rumande itabidi ufuate taratibu zote za kisheria ikiwemo kuandika maelezo.
Usijali kuhusu hilo, mimi nitaandika maelezo, na kwenye hayo maelezo nitakiri kuwa ni kweli nimekamatwa na bangi, ili mke wangu ajue kuwa nipo serious.
Sawa, basi twende kituoni. Jambo afande.
Jambo, unatakiwa uje makao makuu leo kupata utaratibu wa uhamisho wako.
Sawa afande. Malaika, mimi nahitajika makao makuu, hivyo utaikaimu nafasi yangu.
Mkuu ameshanipa maelekezo.
Ripoti za watuhumiwa wote zipo pale ofisini, hivyo utazipitia taratibu.
Sawa afande.
Mbona hadi giza limeingia simuoni afande wala mke wangu? Nikikaa kimya hapa leo naweza nikalala humu ndani. Hebu ngoja nimuite. Afande! Afande!
Una shida gani?
Samahani afande, nahitaji kuongea na afande Chausiku.
Afande Chausiku amehamishwa kituo cha kufanyia kazi.